Tuko pande za mtaa Tandamti opposite na Nyamwezi. At least sisi ni wafanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo hii eneo ile kwamba chemba zote hapa zimeziba. Kwa maana mvua ikinyesha kidogo tu hali ndio inakuwa kama hivyo unavyoiona. Kwa hiyo sisi tukiwa kama wafanya biashara ndogo ndogo inatulazimu kwamba maji tuyatoe kama hivyo unavyotuona, na hatuna vifaa maalum vya kutolea wala nini. Na malalamiko tushapeleka kwa watu husika, wanashindwa kuyafanyia kazi. Unaona bana. Kwa hiyo sisi tunaomba ikelo iwafike walengwa waje kulitoa hili tatizo, kwa sababu miundombinu hapa ni mibovu. Wanasema usafi wa jiji, usafi utakuja vipi kama miundombinu ni mibovu? Usafi unakuja baada ya kwa miundombinu iko thabiti, kwa salama salimini, hapo ndipo mambo usafi yanafuata. Sasa kama hivi mvua imenyesha kidogo tu maji yamejaa hapa, unaona bwana. Hapo unapoona kwamba tumeyatoa yalijaa zaidi ya hivyo unavyoyaona. Kwa hiyo tunaomba kama usiku watalisikia ili tatizo kwamba waje walifanyie kazi haraka iwezekanavyo. Kwamba tuko rasmi tumeruhusiwa na mheshimiwa. Sasa tuweze tukaacha mazingira hapo sio poa, na mheshimiwa ashatoa tamko kwamba sehemu ambayo mnatafuta riziki kwamba inatakiwa ufanye usafi kisha uanze kutafuta riziki. Yaani kwamba ukishakuta sehemu mbaya inatakiwa ufanye usafi kisha uanze kufanya biashara. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukafanya kazi ya mazingira ni mabovu. Tunahitaji kufanya usafi, lakini hata hivyo kwamba inashindikana kwa sababu chemba zote mtaa zimeziba. Umeona bwana. Kwa hiyo tungomba usiku watusaidie juu ya hili.
Chemba kama tano hapa zote saba.
Chemba zote hapa zimeziba kuanzia Msimbazi mpaka chini.
Moja, mbili, tatu.
Na vipi kuhusu ushuru, huwa mnatozwa ushuru kama kawaida ama?
Yaani kwamba kuhusu mambo ya ushuru hiyo bado, kwamba hiyo ni takwimu ambayo waheshimiwa wenyewe ndio wanatakiwa washughulikie, kwamba sisi tumekaa hapa kivipi na mheshimiwa ameruhusu wamachinga tufanye kazi kinamna gani, kisha mwenyewe ndo atakuwa anapanga kwamba bana sawa mtafanya kazi mambo ya vitambulisho na nini, hapo ajenda zingine ndo zitafuata. Ila kikubwa kwamba si hii kero ndo ambayo inatuuma sana, sababu jiji letu ni chafu, hapo ukiangalia ndio katikati ya jiji, jiji chafu, jiji linanuka mavi.
Hususan chemba.